Tumeona kwamba Mossad hawakuwa wanakubaliana na hii operation, kama timing wanasema haikuwa nzuri, na Qatar alivyo na umuhimu katika, kwa sababu Qatar ana shida na mtu yoyote kati ya hawa wawili. Lakini pia tumeona mkuu wa majeshi Eyal Zamir naye mpinga muda wa shambulio. Lakini tunaona Netanyahu na waziri wa mambo, waziri wa ulinzi, sio?
Ben Gvir.
Waziri wa Israel Katz ni waziri wa mambo ya nje. Waziri wa mambo Israel Katz ni waziri wa mambo ya waziri wa ulinzi.
No, Yes, nadhani waziri wa ulinzi kwa sababu kuna Ben Gvir ni wa usalama.
Ngoja. Wanachanganya. Yeah, wa ulinzi. Maana mwanzoni alikuwa wa mambo ya nje, aliporudishwa kwa bado tuna hiyo ni waziri wa ulinzi. Yeye na Netanyahu wana ni kama wao ndo walipushi zaidi. Hiyo inamaanisha nini kwenye cycle ya uongozi ama serikali ya Israel?
Inamaanisha yani ndani ya serikali ya Israel yenyewe kuna mipasuko. Na hichi ni kitu ambacho tulishakigusia muda mrefu kama unakumbuka.
Kipindi walikuwa wanavurugana hadharani.
Yes, mpaka wengine wakastaafu na nini. Kwa hiyo mvurugano upo na mpaka leo. Ndio maana utasikia kuna kipindi sio ikija ceasefire kina Ben Gvir na Smotrich wanatishia kujitenga, wanajitenga. Kwa hiyo kuna kwanza serikali ya mseto. Sio serikali moja, chama kimoja ambacho kimeshinda kikaingia. Kwa hiyo serikali mseto. Kwa hiyo kila mtu pale ana malengo yake na matakwa yake. Smotrich, Ben Gvir wanatamani kwamba waifutilie mbali Gaza, waichukue, waendelee na mambo yao. Ila Netanyahu kama sura ya Israeli yeye ndo anaibeba political pressure. Ndio maana ikitokea chochote unasikia bana labda Trump kawasiliana na Netanyahu au watu wa Ulaya wanawasiliana na Netanyahu, hawasiliani na Ben Gvir wala Smotrich wala Katz.
Israel Katz, yeah.
Kwa hiyo yeye ndo anaibeba ile pressure. Kwa hiyo sometimes kuna muda fulani ambao wanatofautiana malengo. Na kila nikiangalia hii issue kuna taarifa nyingi nyingine wanasema zimetumika. Okay, unajua wanaangalia sasa hivi imefikia kipindi ambacho Israel anafanya chochote anachokitaka. Wamevunja sheria zote unazozijua za kimataifa. Walivyoshambulia ubalozi wa Iran na Syria, wameshambulia Syria, wameshambulia Lebanon, wameshambulia Yemen, wameshambulia Tunisia, yani wanafanya kila wanachokitaka kwa sababu wameshajithibitishia kwamba watu wote wa muhimu ambao ni decision makers wamewakamata na wako kwenye mikono yao. Na hii kuna makala ambayo nimeitoa ambayo pia tutakuja kugusia hapo kwenye next episode ambayo inamhusu Charlie Kirk, na tutaingia kidogo kwenye issue ya baadhi ya mambo watu wataweza kujoin dots. Kwa hiyo wanafanya wanachokitaka, hawaogopi, na ndani ya serikali kuna mpasuko, lakini wanajua kwamba mwisho wa siku will handle that fallout. Na kama unavyoona mwanzo baada ya shambulio walisifia kwa, unajua lao shambulio lingefanikiwa fallout ingekuwa ni tofauti, lakini kwa vile haijafanikiwa, lengo hawajalifikia, fallout yake inakuwa ni tofauti. Na kitu kilicho kwanza hapa kuna kastori kidogo tu niwafahamishe kuhusu kiongozi huyu ambaye ndo alikuwa anamlenga, anaitwa nani mwenye ndevu huyu?
Alhaya.
Ehe. Huyu hii ni mara ya pili ambayo Israeli wamejitahidi kumwassassinate wakafeli. Mwaka 97 Jordan walituma Mossad, wakati anaingia kwenye ofisi yake wakamfuata wale agents wawili wakampulizia sumu kwenye sikio ili afariki. Mabodyguard wa mshikaji wakawadaka wale, na wengine wakakimbilia katika ubalozi wa Israeli katika ule mji. Kwa hiyo mshikaji akawa yupo kwenye koma. Rais wa nani, mfalme wa Jordan aling'aka kupita maelezo. Yani inaonyesha kwamba lao wakiwa na msimamo mkali kweli kweli vitu vinaweza. Kwanza wale waliodakwa wale wakasema hatuachi. Cha pili kwa sababu yeye ni mmoja wa watu waliosign Kunormalize na kuitambua Israeli. Akasema nitatoa kuinormalize na kuitambua Israeli, hawa nitawachukulia sheria na baadhi ya masharti mengine magumu sana ambayo aliyaweka kama msipotoa antidote. Antidote kwa watu wasiojua ni kwamba kuna sumu alafu kuna dawa ya kuneutralize ile sumu. Kwa hiyo mtu let's say ukigongwa na nyoka, kuna dawa ambayo unaweza ukanywa ambayo ndio inaitwa antidote ambayo itatoa makali na ya ile sumu. Kwa hiyo akawalazimisha yeye na Marekani, kipindi kile alikuwa ni Clinton. Clinton akamlazimisha, na ndio maana unajua Clinton na Netanyahu azivyo washapitia baadhi ya migogoro kadhaa, hata ile issue ya Monica Lewinsky pia imo humo ndani. Kwa hiyo Clinton akamlazimisha Netanyahu, Netanyahu akatoa antidote, wakamwekea mwamba, mwamba akasurvive. Cha kwanza. Cha pili ambacho pia yani kitendo cha kukubali kutoa antidote ilikuwa ni kudhalilishwa kwa Netanyahu na Israeli. Lakini walipodhalilishwa zaidi wakasema hatutorudisha mambo kama kawaida mpaka mumwachie mfungwa ambaye yuko kwenu, ambayo ni nani wanamuita nani, Mohamed Yasin, nani Yasin alikuwa mkuu wa Hamas.
Yasir Arafat.
Yasin yule ambaye mtoto wake ndo no ana jina la Yasin, ana mandevu meupe, marehemu ameshafariki, walishamuua, ambaye mtoto wake ndo aliwasaliti na ni mmoja wa washabiki kindakindaki wa Israeli, amebadilisha mpaka dini sasa hivi ni juu.
Sinwar. Yupi? Okay.
Anaitwa nani Yasin. Anyway, watu wanaweza kutusaidia kwenye comment kwa sababu kichwa sometimes pia kinazidiwa. Akawalazimisha lazima mumwachie huyu Yasin, wakaja wakamwachia Yasin. Kwa hiyo ilikuwa ni fiasco ambayo ilikuwa ni hawakufanikiwa katika lengo la kumuua. Cha pili, iliwadhalilisha sana. Hii ni mara ya pili tena wanajitahidi kumuua mshikaji bila kufanikiwa. Na taarifa zilizopo ambazo zinasema kwamba kwanza, kama wiki 3-4, Uturuki na Egypt ziliwaonya Hamas kwamba huenda mkashambuliwa huko Doha. Kwa hiyo inasemekana kuna taarifa hizo, na hizo taarifa ziko ukiingia katika kwenye jarida kama Times of Israel au Haaretz, majarida ya Kiisraeli wenyewe wameandika kwamba Uturuki na Egypt waliwaonya Hamas. Ila cha pili, wao wana protokoli yao kwamba wanapofika Hamas wanapofika sehemu ya majadiliano, wote wakishafika wanabadilisha chumba bila kuwa kuna taarifa. Kwa hiyo let's say mfano tumesema tutafanya majadiliano kwenye studio A, ghafla tunahamia kwenye studio B, na tunapoenda kule hatuweki watu wote kwenye sehemu moja hiyo. Lakini pia kinachosemekana ilikuwa imefika muda wa sala na walienda kuswali. Kwa hiyo waliacha simu zao, kwa sababu jamaa walikuwa wanawatrack kwa kutumia simu, na especially mabodyguard zao waliacha simu zao katika sehemu ambayo ndio ilishambuliwa, alafu wao wakatoka wakaenda kufanya ibada kwenye jengo la jirani. Kwa hiyo hicho ndio kilichowaokoa. Lile jengo ambalo lilikuwa lenye simu waliweza kushambulia na likaharibika, na ndo mtoto wake akiwepo aliuawa, na mmoja wa maafisa wa usalama wa Qatar aliuawa pale. Lakini mshikaji na baadhi ya viongozi wengine walikuwa wameenda kwa sababu ya sala katika jengo la jirani, na ndo kilichowaokoa. Kwa hiyo nimalizie hapo katika jengo, kwa taarifa ambazo nimeliona, sio chumba, ilikuwa ni jengo, na muda utakuja kuongea.
Katika chumba au katika jengo?